Naam, karibu tena mtazamaji, tunaendelea na vidokezo, lakini endapo ndio sasa unajiunga nasi, baadaye katika mjadala tutakuwa tunaangalia swala zima la uwakilishi wa wanawake katika kaunti. Tuangalie wadhifa huo, matunda yake na changamoto zake. Lakini kwa sasa niruhusu nikupe baadhi ya vidokezo kabla tuzamie mada hiyo. Wakazi wengi wa Pokot Magharibi bado huchukulia ufugaji kama utamaduni badala ya biashara, hali inayochangia kudorora kwa maendeleo na kuendeleza umaskini. Na shirika la kibiashara la 20X linasema jamii nyingi hufuga wanyama kwa wingi, lakini husahau thamani ya soko la nyama na mazao ya mifugo. Kwa sasa shirika hilo limeanza kutoa mafunzo kwa wakazi wa Pokot Magharibi ya kuongeza faida kupitia biashara ya mifugo.
Jana nilikutana na jamaa divide 8 wa Kenya. Tunakuanga sawa? Bank inaona wewe ni mtu wa maana, si ndio?
Watu wakijitolea kutafuta biashara ya kufanya, wanaweza kuwa busy na wanaweza kupoteza hiyo mawazo ya kufanya mambo ya uhalifu.
Na vile vile pia tumefunzwa jinsi ya kuweza kuongeza value addition kwa product zetu. Tusiwe tunauza vitu vyenye tumezoea kuuza. Tukiongeza value addition tunapata more revenue kutoka kwa hizo vitu zenye tunauza.
One of the things that you're training them is start seeing these cows, this livestock as an asset or as a business. The moment we change our mind from culture to business, then we open up opportunities. I traveled and I discovered that Kenyan meat would be like gold. But we keep holding on to our livestock because it's a status thing. Yeah.
Na mtazamaji, na tukiendelea mbele, taka tuangalie swala zima la kufungana.